Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi chetu cha Tuzungumze Leo. Leo tutazungumza tu kwa baadhi ya maneno machache katika Biblia na tutaweza kutiana moyo. Kuna swali ambalo nataka ndugu mpenzi mtazamaji tuweze kulijadili. Kwa nini maombi yetu hayajibiwi kadri tulivyokuwa tumekusudia au kwa wakati ule? Hivi tu ni kwa sababu ya Bwana anajibu kwa wakati wake na wala hachelewi au hawai? Lazima tuweze kuliangalia hili kwa umakini au kwa upande mwingine. Isiwe ni tekniki ya shetani anataka kutupumbaza. Sikiliza, si kila ombi ambalo tumelomwomba Bwana na likachukua muda mrefu, ule muda ambao limechukua ni Mungu amekubaliana nao. Hapana. Ila kuna mambo fulani yanaweza kuwa sababu ya maombi yetu kuchelewa kujibiwa, na hicho ndicho nataka leo tuweze kukijadili mimi na wewe. Lakini wakati tunajadili hili, naomba tuzungumze, nikupe story moja ipo katika Biblia inafahamika sana. Wana Israeli kutoka waliahidiwa na Mungu wataondolewa katika hali ya utumwa wao, na Mungu akawaahidi nchi inayomiminika maziwa na asali, nchi ya amani, nchi ya furaha. Wana Israeli waliishi wakiwa na tumaini hilo. Wana Israeli baada ya Musa kuja na kuweza kufanya prosesi zote, sitaki kuziongelea hapo kwa sababu ya muda, wakaondoka tayari mbali yale mapigo 10 yote. Mungu akawapa nafasi ya kwanza kuondoka. Lakini cha kushangaza, kutoka nchi ya Misri mpaka kufika Kanaani, kijiografia kwa sasa tungesema inaweza kuchukua siku 11 tu kwa ile safari. Lakini Mungu hakuruhusu wana Israeli wanapotoka tu Misri moja kwa moja waingie katika nchi ya ahadi. Sasa kwa nini Mungu hakuruhusu watu hawa watoke katika utumwa moja kwa moja na waingie katika nchi ya ahadi? Kuna vitu ambavyo wana Israeli walivifanya ambavyo vilikuwa ni kwazo kwa Mungu kuwaondoa katika hali ya utumwa. Hata kama aliwatoa katika himaya ya Farao, lakini bado waliishi na principles za kifarao kwa ugumu katika jangwa. Biblia inatuambia walikaa miaka 40 katika jangwa. Na wakati Mungu alikuwa ameshawakomboa katika mikono ya Farao, kwa nini Mungu awaache jangwani katika miaka 40? Hii ni kwa sababu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Wanaisraeli wakamtilia mashaka Mungu kwa kile ambacho amewaahidi. Sijui unanielewa? Wanaisraeli wakatia mashaka kwa kile ambacho Mungu amewaahidi. Wakatuma wapelelezi 12 wakaipeleleze nchi. Maana yake ni nini? Hawakumwamini Mungu. Wakataka kujionea macho kabla hata hawajafika. Hawakuwa na imani na Mungu. Mungu kile kikamkasirisha, akasema hapana. Na ndio maana hata katika Biblia anasema mwenye haki akiwa na moyo wa kusitasita, Mungu hana furaha naye. Mwenye imani akiwa na moyo wa kusitasita, Mungu hafurahiwi naye. Ndicho kilichowapata wana Israeli, wakaamua kupata msoto Japokuwa alikuwa alishawatoa katika himaya ya Farao, lakini wao bado katika nafsi zao hawajamwamini Mungu kama atawafikisha katika nchi inayomiminika asali na maziwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kitu kingine kilichowafanya wana Israeli waendelee kubaki katika jangwa, waendelee kupata msoto ndani ya miaka 40 ni kwa sababu ya manunguniko waliokuwa nayo. Katika shida kidogo wananungunika mpaka kupitiliza, wananungunika mpaka wanamkufuru Mungu. Mungu akaona hawa watu nikiwapeleka katika nchi ya ahadi wataendelea kuwa chukizo, na mimi ni Mungu mtakatifu, sihitaji watu wanaochukiza. Ndugu mpenzi mtazamaji, yamkini katika maombi yako unayoyaomba kila siku Mungu hajakujibu kwa sababu imani yako bado ina sita sita. Mungu hajakujibu kwa sababu haujamwamini kipasavyo. Bado upo kivuguvugu, unamwamini Mungu lakini bado unaamini na kwingine. Umeenda hospitalini na shida zako, wakakwambia baba jiongeze. Badala ya kujiongeza kwa upande wa Mungu, umeenda kuchanganya miungu mingine. Umeenda kwa waganga, umeenda kwa waganga wa kimajini. Mungu hawezi kushirikishana na miungu hata siku moja. Yeye ni Mungu mtakatifu, anahitaji watakatifu watakaomba kwake aweze kufanya. Yeye hajichanganyi. Kwa hiyo wewe kujichanganya kwako ndiyo kumesababisha ombi lako lisiweze kupokelewa, ombi lako lisiwe limejibiwa. Yamkini Mungu alishatoa go ahead, mtu huyu apewe analoliomba, lakini kwa kutokumwamini Mungu, Mungu anashindwa kuliachia lifike kwako. Lakini kunung'unika, acha kunung'unika. Mungu hapendi watu wanaonung'unika. Ndio maana akasema leteni hoja mbele zangu, leteni hoja zenye nguvu tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini? Kwa nini rafiki yangu uwe na kunung'unika? Kitu fulani unaona hujafanikiwa, tayari unanung'unika, unanung'unika, unanung'unika. Sasa nafasi ya Mungu iko wapi? Unaponung'unika, maana yake unaujaza moyo wako uchungu na kuona kama Mungu hawezi kufanya kwa wakati. You have surrendered to God. Why not you still worry? Kwa nini? Kwa nini uendelee kuwa na hofu, kuendelea kuwa na mashaka? Umemwamini Mungu. Mungu, fanya kwa ajili ya maisha yangu, fanya kwa ajili ya watoto wangu, fanya kwa ajili ya afya yangu. Endelea kumtukuza Mungu na wala sio kulalamika. Hivi mimi nitapona kweli? Hivi mimi kwa ugonjwa nitapona kweli? Hauna imani na Mungu. Mungu amefanya makubwa katika maisha yako, unashindwa kumwamini Mungu. Mwamini Mungu Bwana, mwamini Mungu, yeye anafanya. Wakati mwingine tumeingia kwenye uchungu mkubwa, tunaona Mungu hajafanya katika maisha yetu. Mungu haonekani mkono wake, hata anasema mkono wake si mfupi hata kushindwa kufanya, lakini sisi tumeona hapana, yote hayo Mungu angeshuka sasa hivi. Hayo ni manunguniko. Mungu anafanya kwa namna anavyotaka. Mungu anafanya kwa mapenzi yake. Mungu anafanya kwa wale wanaomwamini, kwa wale wasionung'unika, wale wanaoenda mbele zake kwa moyo wa shukurani. Unanisikia rafiki yangu? Katika kipindi chetu cha Tuzungumze Leo, ni maneno tu machache. Unajua kuna wakati mwingine tunakaa tunaishi kwa kuwa kama vile tunaangalia tufanyeje sasa, tunaishi kama nini? Yaani unajikuta unakuta mtumishi, yaani tatizo lake ni shida ya kwanza, lakini kwa namna tu anavyo express tatizo lake kama mnyonge. Una Mungu mwenye nguvu, alichana bahari ya Shamu ikagawanyika, Wanaisraeli wakapita. Aliwaangamiza mabahari na miungu yao wote. Ndio Mungu uliyemwomba.
Sikiliza nikwambie, usifanye kosa hilo la kumdemoralize Mungu. No, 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 no. Usifanye hicho kitu, ni kosa kubwa sana. Amen. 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 Nikuombe sana mtumishi wa Mungu, wewe unayetazama, umeomba jambo lako, weka miadi na Mungu, mwambie Mungu, najua unatengeneza njia hata pasipokuwa na njia. Kuna wimbo mmoja mimi napenda sana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anajua unajipa courage ndani yako, hata kama sioni, naona kuna uzio mkubwa pale mbele, lakini ninachojua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Yes, leo sikupata, lakini najua kipo mbele yangu ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yangu, wala